Nimekukosea mama, naomba unisamehe. Ninachofia mama, pale utaponipa laana. Nimekukosea mama, naomba unisamehe.
Wao mume wangu wao.
Haya, mpenzi.
Wow.
Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Mimi nakuamini.
Nakumiss pia.
I miss you so much, my baby.
Karibu nyumbani.
Asante.
Ulikuwa wapi? Simu ulikuwa upokei, meseji ujibu kipenzi.
Tutaongea mke wangu, sawa?
Asante. Karibu mama.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Mama karibu.
Karibu.
Asante mwanangu.
Karibu mama. Mama karibu.
Asante mwanangu.
Karibu mama. Jisikie upo nyumbani. Hey, mama. Unashangaa namna hiyo? Ah, sawa kweli. Karibu mama.
Asante.
Ah, mke wangu.
Mume wangu. Za huko ulikotoka.
Karibu. Ah, huko mke wangu salama kama unavyokuona.
Karibuni.
Asante. Mama, she's my wife.
Ndo nini sasa? Sikuelewi.
Nimesahau mama. Mama huyu ni mke wangu. Mke wangu halali kabisa ambaye nimemchagua mwenyewe. Amenivutia kwa kila aina. Yaani hakuna swali unaweza ukaniuliza, yaani nimempenda. Naamini mama ulinifundisha kuhusu upendo. Yaani nimechagua. Nampenda sana mke wangu mama.
Na hizo taarifa mbona ulikuwa hujanipatia?
Ah, mama. Ulikuwa unaumwa mama.
Hii ndio surprise ulioniambia.
Yes. Nilikwambia nikirudi, narudi na kitu kipya. Mkamwana sasa. Sasa mama, mbona ufurahi jamani?
Nashukuru kukufahamu mwanangu. Unajua sielewi kwanza.
Ah, nilizoea vile ambavyo ulikuwa unapiga kipindi chenu. Sasa mama, mbona upigi? Au hujafurahi mama?
Kwanza bado sielewi. Na hapa ni kwa nani?
Calm down mama. Relax. You gonna know everything. Utajua kila kitu. Utajua tu.
Natamani kujua sasa.
Utajua. Utajua mama. Wife. She's my mom.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Jambo za nyumbani.
Nzuri tu, habari za hapa?
Salama, mume wako salama.
Sawa, jambo.
Karibu mama.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Asante mwanangu. Nashukuru kukufahamu mwanangu.
Nashukuru pia. Mume wangu.
Wife.
Niko chumbani mara moja.
Okay, sawa.
Nimekukosea mama, naomba unisamehe. Ninachofia mama, pale utaponipa laana. Nimekukosea mama, naomba unisamehe. Ninachofia mama, pale utaponipa laana.
Mama.
Huyu ni mke wako kweli?
Yeah.
Umemtoa wapi huyu binti mzuri?
Mama, unatokaga wapi? Mke mzuri anatoka kwa Bwana.
Mwanangu, unajua.
Ama kweli wewe ni jembe. Na hapa mbona sielewi?
Mama, mama, relax.
Hiki kichwa hiki na kabyara shimpa.
Ushaanza mama. Kawaida.
Unajua naona kama vile maigizo vile. Au naota?
Amka mama wote.
Jamani. Wewe mtoto wewe.
Mke wangu, naomba uonje hizi mbili.
Nakujua vizuri sana wewe mwanaume.
Tena.
We ulo.
Unanitishia. Haya. Mambo si haya sasa. Wewe naanza mimi. Haya leta. Mungu wangu. Mbona ya kwako tamu hivi?
Mimi naona zote tamu mume wangu.
Ah, wewe uongo. Yaani humu umeweka vitu kabisa vingine. Yaani humu na humu ni tofauti.
Nimetengeneza mume wangu bwana.
Hii ya kwako tamu, ya kwangu mke wangu huyu, mke wangu huyu, mke wangu. Haya. Kaa. Ila hapa sasa tufanye hivi. Nichukue hii ya kwako. Au subiri kwanza. Tubadilishane. Uote ya kwako iko wapi sawa?
Aya.
Haya, chagua ya kwako iko wapi? Chagua.
Ya kwangu hii hapa.
Hamna, hamna, hamna. Leta hapa.
Hii hapa.
Wewe hamna. Hii hapa. Hii hapa. Kunywa. Leta tena ninyweshe uone utamu wake. Sasa je, unaionaje?
Tamu mume wangu.
Tamu tena hii. Au nimechanganya ni? Au basi hamna.
Hapana.
Kuja nini? Mama, mbona hunywi juisi?
Nakunywa, unioni?
Nakunywa. Unakunywa hivyo? Haya bwana. Jamani. Kwa kama wewe unakuwa unanibadilishia sasa.
Ah, basi tubadilishane. Si yako unaiona sio tamu, tubadilishane.
Ah, sitaki.
Uloo tu. Cheers mume wangu.
Na nikimaliza wewe hujamaliza na kunywa hapa.
Hapana. Usinifanyie hivyo.
Sasa nipe zote sasa.
Nitakusema kwa mama we mkorofi. Nitakusema.
Haya, mimi sitaki, sinywi sasa. Sinywi. Sema kwa mama yako mimi sinywi.
Usiseme. Ah, simwambii mama.
Eti mama.
Nisamee basi simwambii.
Haya.
Ah, mume wangu.
Sasa mama, yaani mimi aniseme.
Naona deka mno mwanangu. Jamani.
Mama na wewe mama nini mama na wewe.
Ah, shika
Sasa mbona kipindi chenu sisi kwa tusemi mama, ni kunisema tu.
Ulikuwepo?
Kweli sikuwepo. Wewe na wewe mama uenda. Acha tu. Nisiseme sana mama. Sema tamu.
Nimekumisi sana mama, nimekukumbuka. Niko salama, usijali, ni uhakika. Nimekukosea mama, naomba unisamehe. Ninachofia mama, pale utaponipa laana. Nimekukosea mama, naomba unisamehe. Ninachofia mama, pale utaponipa laana.
Karibu sana shoga yangu.
Asante shoga yangu.
Zao kutokako.
Salama.
Shemeji mzima.
Mzima kabisa wa afya.
Mnaendeleaje?
Yaani wazima.
Karibu, si tupo.
Asante shemeji hajambo.
Mzima wa afya.
Shemeji kaenda wapi?
Kazini. Kama unavyojua mwanamume anatafutia mwanae mtarajiwa.
Kweli. Hilo ni la kweli kabisa. Ndo kawaida yake. Mwanaume kupambana.
Ni kawaida. Tunaona tulipofikia Miaka za nyuma kule hivi wakina Isaka wanatunyanyasa nyanyasa hivi. Baba kijacho wangu kasema, ha, nakubadilisha mjengo.
Actually.
Kanibadilisha mjengo. Ndo kama hivi unavyoona mama.
Nami naona. Sasa hivi upo na nani hapa?
Nipo mimi na mama.
Mama. Au ndo ninavyosikia sikia kuna mama amekuja? Mama yako mzazi au mamkwe?
Mariam bwana, mamkwe. Ni mamkwe.
Mamkwe kuja kukaa hapa ama amekuja kusalimia tu?
Mimi hata sijui, lakini kuna siku tu mume wangu aliniambia anaenda kazini, akaniambia atapata dharura ya siku 3. Akaenda kule akakaa siku 3, mwisho wa siku kaja na mama akanifanyia surprise ya kumuona mamake. Ndivyo shoga.
Yaani shoga yangu, nakurudia mara mbili mbili.
Kwani
Ndo hivyo.
sasa unanirudia mara mbili mbili, kuna nini?
Hakuna kitu.
Au umesikia nini? Kwanza wewe mara ya kwanza umeniambia umesikia jambo. Hebu niambie.
Yaani wewe acha tu. Hebu jaribu kumuulizia shemeji kama amekuja kukaa hapa.
Nani mamako? Shoga. Naanzaje? Nikimuuliza kwamba mamako amekuja kukaa hapa, si ataniona nina roho mbaya mimi.
Asa wewe si ni mume wako huyo?
Ni mume wangu sawa, lakini sasa hivi shoga ni mapema. Nawezaje kumwambia sasa hivi kwamba mamako amekuja kukaa hapa? Nikimwambia hivyo, na unamjua shemeji yako alivyo mkorofi wewe.
Jamani, wewe huwezi ukashindwa lolote kwa mume wako. Yaani jaribu kumuuliza.
Hata kama nikimuuliza, vipi kama akiniambia amekuja kukaa hapa, nitakuwa najibu?
Kuwa makini sana. Yaani kuwa makini sana. Nikwambia hivi, kesho kutwa anakuja shangazi yako, kesho kutwa tena anakuja mjomba, madada, makaka zake. Vipi hapo?
Kuna maanisha mamko nikikaa naye hapa, na maana ndugu zake na mwanaume watakuwa nakuja hapa.
Yaani mimi hayo nilishaga yapitia, shoga yangu. Niliteseka. Kwanza kukaa na mama mkwe wako, unakosa hata amani.
Wewe
Huwezi ukapata furaha yoyote.
mimi najua nao walio na masimango ni mawifi, lakini yule si mzee bwana.
Angalau mawifi, mama mkwe kabisa. Mama mkwe ninayemjua mimi mwenyewe, mimi huyu mama mkwe. Jamani, shoga yangu, hebu jiulize kwanza. Nakuhurumia sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia nifanye nini sasa? Nimwache hapa mimi niondoke, shemeji yako anifuate au nifanye nini?
Usiondoke, we kuwa makini tu.
Haya, acha tuone.
Ni shoga yangu, kama nilivyokuambia, kuna safari na nilikuwa naelekea. Ngoja mimi nikuache. Akija shemeji msalimie sana.
Basi sawa, nitamsalimia bwana.
Haya, asante.
Ufike salama. Ah, mimi hata sikutoi. Nimechoka na kuchoka. Ah, mambo ya mamkwe tena.
Umechoka tena?
We, hata siwezi tena.
Wewe hebu acha. Ngoja mimi niondoke.
Aya, karibu tena.
Asante.
Lini tena huku?
Nitakuja tu.
Aya bwana, mpe hai shemeji.
Asante. Bye.
Poa.
Shikamo mama, heshima yako mimi nakupa. Niko salama, usijali ni uhaki. Nimekukosea mama, naomba unisamehe. Ninachofia mama, parotaponi palana. Nimekukosea mama, naomba unisamehe. Ninachofia mama.
Vipi mama? Unazoea mazingira yako?
Kidogo kidogo nimeanza kuzoea.
Jacob,
Mama.
mimi naomba leo uniambie ukweli. Unajua siamini amini.
Au amini kuhusu nini sasa mama?
Kwanza huyu binti ulimpata wapi?
Huyu binti mama ni story ndefu sana. Kisema niielezee yote, ila tu nitakwambia kwa ufupi. Huyu binti tulikuwa tunasoma naye chuo kimoja. Ila yeye wazazi wake walikosa hela za kumwendeleza. Kwanza tulikuwa tuna mawasiliano naye, hata alivyorudi mkoani tulikuwa tukiwasiliana naye pia. Baada ya kumaliza masomo yangu tulikuwa tunawasiliana hivyo hivyo mdogo mdogo, mara ananiita meeting, tunaenda tunakutana. Sasa nilivyokaa naye muda mrefu sana tukawa tumezoeana, akanivutia sana mama, nikaona anafaa kabisa kuwa mke, na nikaona atakuwa mke bora kwangu, kuanzia tabia, uzuri, yaani ana kila sifa ya kuitwa mke wangu.
Na ni kweli kwenye uzuri ni mzuri, ila kwenye tabia sasa sijajua kwa sababu sijakaa naye muda mrefu.
Mimi ninavyoamini mama, sijakosea kuoa, japokuwa wanga wanasema kosea njia usikosee kuoa. Naomba Mungu aniepushie na hilo. Namwamini sana mke wangu.
Na kwa nini ulinificha?
Kuhusu kukuficha mama, kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea, nisingeweza kukuambia kwa wakati ule, na nilitaka nifanye kama surprise kwako. Najua hukutegemea kitu kama hiki. Nilitaka mamangu uje ufurahi, nikufanyie kama zawadi. Sina uwezo wa kukuletea magari, ndege na vitu vingine, na hii ndo niliona zawadi bora kabisa kwako ambayo inaweza ikakufanya ufurahi kupitia mimi, na ndo maana nikafanya hivyo.
Na vipi kuhusu hapa hii nyumba na mazingira? Umeyapatapataje yani hapo unieleze.
Kuhusu hapa mama, hapa ni kwangu. Wakati nafuatilia mambo yangu ya kazi, nilipofanikiwa kupata kazi, nikaanza kazi. Kazi nimeanza muda mrefu, lakini sikutaka kukwambia. Nimefanya kazi, bosi wangu akaona utendaji wangu wa kazi, akaamua kuninunulia nyumba.
Asante Mungu.
Na ndivyo ilivyokuwa mama yangu, na hapa ni kwangu, hapa ni kwako pia, kwa sababu ni kwa mwanao.
Namshukuru sana Mungu wangu. Hatimaye ndoto zangu zinaenda kutimia sasa.
Amina mama, amina mama.
Mungu akubariki mwanangu. Akubariki sana kwa juhudi zako.
Atubariki sote. Asante mama.
Umenitia moyo.
Ni jukumu langu mama.
Mahangaiko yangu yote niliyohangaika kule, sasa matunda nimeenda kuyaona.
Na utaona vingi zaidi ya hivi mama. Na kuahidi, I promise you my mama.
Mungu akujalie.
Asante, amina.
Wamezaliwa watatu, yeye na wadogo zake. Jimmy msumbufu amevuruga familia yake. Akipiga mtoto anataka kumuua mama yake. Jimmy Butu wamemtenga rafiki zake. Oh Jimmy, oh Jimmy, oh Jimmy, usipate dunia.